Karibu kwa siku nyingine katika kipindi cha Sauti za Hayawani. Na kama ilivyo kawaida kwa msimu huu tulioanza nao kwa mwaka huu mpya, tunaangazia vipindi kwa kupitia wanyama wanaoishi katika maeneo ya jangwa. Katika kundi hili la wanyama wanaoishi katika maeneo ya jangwa kumekuwa na utofauti mkubwa sana wa viumbe katika mwonekano, lakini katika uhalisia wa tabia, hasa wanaposhabihiana na maisha katika jamii ya viumbe wengineo, yani tukimaanisha ecology, swala zima la ekolojia. Na leo tunakwenda kumwangazia kiumbe mwingine ambaye huyu ukimwangalia sana maumbile yake na jinsi anavyoonekana unaweza ukamfananisha na tukwa au ukamfananisha na hydrax au ukamfananisha na squirrel katika muonekano, lakini yeye anaitwa meerkat. Huyu ni kiumbe anayepatikana katika ukanda wa Afrika ya Kusini katika maeneo ya jangwa, hasa jangwa la Namibu, yani Namibian Desert. Katika ukanda huo ambao ni jangwa la Kalahari maarufu kwa jina hilo, anatoka kiumbe huyu mdogo. Kiumbe huyu unapomwangalia unaweza ukamweka katika kundi la viumbe jamii ya rodent, lakini huyu sio rodent. Ni kiumbe ambaye amekuwa na muonekano wa tofauti, lakini akiwa anafanana sana katika makundi ya jamii ya rodent. Yani nikiwa na maana ukimwangalia unaweza ukamfananisha kama vile tukwa au vile nguchiro au vile unavyoweza kumwangalia mnyama mwingine ambaye ni pimbi, kwa jina jingine unaweza ukamwita hivyo, lakini yeye anakuwa tofauti kabisa. Meerkat kwa jina lake la kisayansi anajulikana kama Suricata suricatta, yani Suricata suricatta. Ni kwa jinsi gani ameweza kupata jina hili? Ambatana nami basi utaweza kujifunza mambo mengine mengi kwa siku ya leo. Kiumbe huyu ameitwa meerkat. Hili ni neno lililoweza kuchukulikana katika lugha ya Kidachi likiwa linamaanisha aina ya nyani. Katika muonekano wake waliweza kumuita hivyo, lakini katika uwepo wa jina hilo katika Kijerumani cha awali kabisa ambacho kilikuwa ni cha juu sana, ndipo kilipotoa jina likisema Merikaza. Merikaza ilikuwa ni jina ambalo limeunganisha maneno mawili, mea ikiwa na maana ya lake, yani ziwa, na kati ikiwa ni maana ya kati. Katika uwepo wa majina haya ndiyo yakamuita Markati au Manke, yani Marikati ikiwa inamaanisha kama nyani, na hili ilikuwa limetokana katika lugha ya kiasili ikiitwa Sanskrit, ambao hawa ni jamii ya watu katika enzi hizo huko nchini Ulaya, katika bara la Ulaya. Basi hapo tulikuwa tukiangalia swala zima tu la etymology and naming, yani sayansi ya uwezo wa kujua majina ya viumbe hai kwa jinsi gani yalitokea na yakiwa yanamaanisha nini. Sasa kama ilivyo kawaida yangu, ninapokuja kwenye kipindi cha Sauti za Hayawani, lengo letu la kwanza kabisa ni wewe kuweza kuipata kuisikia sauti ya kila hayawani. Basi nikuwakilishe kwa kumsikia sauti ya hayawani meerkat au Suricata suricatta. Utabarikiwa. Naam, hivyo ndivyo ambavyo kiumbe huyu anatoa sauti yake na ikimwakilisha Mungu kwa wema na uzuri wa pekee kama unavyomwona. Huyu ni kiumbe ambaye anakuwa katika muonekano wa maumbile madogo madogo sana. Sasa kabla sijaanza kwenda kumwelezea muonekano wake kwa kina, jambo la kwanza huwa napenda sana kumchambua kiumbe katika kumfahamu katika madaraja na madarasa ya viumbe hai, yani nikiwa na maana classification. Hapa ndipo ambapo tutaweza kufahamu swala zima la taxonomy, elimu inayoweza kuchanganua uwepo wa kiumbe kutoka kwenye makundi mbalimbali ya viumbe. Na hapa ninaanza kumwelezea kiumbe huyu katika mchanganuo wa madaraja na madarasa kama kiumbe hai. Ninaanza kuangazia swala zima la domain. Anatoka katika domain gani? Ni eukaryota. Mara kadhaa nimekuja hapa na kukueleza viumbe wanaokuwa katika domain ya eukaryota ni wale ambao seli yao imezungukwa na cell membrane. Na ufalme wake anatoka ufalme ni Animalia na phylum yake ni Chordata. Class, darasa lake ni Mamalia na oda yake inamweka kuwa carnivora. Hapa nitajaribu kukuelezea katika mitazamo miwili. Kiumbe huyu pamoja na kwamba ni carnivora kwa 90% unaweza ukasema ni carnivora, lakini vile vile kiumbe huyu ni omnivorous.
Ni kiumbe ambaye ana uwezo wa kula vitu vinginevyo tofauti na vyakula ambavyo ni vya nyama pekee. Lakini kwa asilimia kubwa kiumbe huyu ni carnivora. Anakuwa tofauti sana katika jamii ya viumbe hawa ambao ni squirrels mfano, au uwepo wa wombat, uwepo wa hydrax, ambao hawa wengi wao wanaonekana kuwa ni insectivore, na kama sio insectivore wengine wakiwa ni herbivorous, wakiwa wanakula mimea tu. Huyu sasa amekuwa na asilimia kubwa ya kuwa carnivora, na tutakapozidi kuangalia mbele tutajifunza ni jinsi gani anaweza kuwa katika kundi hilo. Lakini vile vile anatoka katika sub-order yake ni carnivora na sub-order yake ni Feliformia. Feliformia ni order anaotoka kiumbe huyu, na familia yake ni Hesperiidae, ambayo hii inatoka katika genus ya Suricata, ambayo kwenye species yake ndio inampa jina la Suricata suricata. Hii iligunduliwa na Schreber mwaka 1776. Hapa tumejaribu kumwelezea kiumbe huyu katika mtazamo wa uhalisia wa kibaiolojia katika kumchambua katika makundi mbalimbali ya kibaioloji. Basi moja kwa moja twende tuanze kumwelezea katika muonekano wa kiumbe huyu. Hawa sio viumbe wakubwa kama vile mtu anavyoweza kufikiri. Ni viumbe ambao wanakuwa na maumbile ya kawaida sana, kwa sababu urefu wa mwili wake anakuwa tu na sentimeta 24 zinazokwenda hadi 35, ambazo ni sawasawa na inchi 9.4 hadi inchi 13.8. Huo ndio urefu wake, lakini wanakuwa na uzito, body mass. Uzito wao unakuwa ni 0.62 ambayo inaweza ikawa tena 0.797 katika kipimo cha kg kilogram. Hapa ni sawasawa na LB 1.4 na LB 2.1. Unaweza ukaona sio viumbe wakubwa sana. Unapokwenda kuwapima ni mara chache ukamkuta amefika kilo 3. Wengi wao wanaishia kilo 1 na au asifike hata kilo 1. Na hii ni kutokana na uhalisia wa maeneo wanayoishi. Kama nilivyokwisha kukwambia kwamba viumbe hawa wanapatikana katika jangwa la Kalahari. Jangwa la Kalahari linapatikana katika ukanda wa nchi ya Namib. Nitakuja kuelezea kwa kina hasa tutakapoingia katika mambo ya kiekolojia kuona viumbe hawa wanajitafutiaje maisha katika mazingira hayo. Rangi yao viumbe hawa ni rangi ambayo ni ya kahawia iliyopauka kwa mbali kidogo inayochanganya na njano. Kahawia iliyopauka kidogo inayochanganya na njano. Katika majangwa ni maeneo ambayo natural vegetation, uoto wa asili huwa haukui katika kiwango hicho, na asili ya miti mingi ambayo inaweza kustawi katika maeneo ya jangwa, kama ni miti inakuwa basi ni jamii ya leguminant, miti ambayo inakuwa na uwezo wa kuhimili ukame, na kama sio leguminant inakuwa ni miti ambayo ina asili ya kujihifadhia chakula kupitia miba, kama vile tunavyoona cactus, aloe vera na aina nyingine ya miti, mimea ambayo inaweza ikawa inastawi katika jangwa. Kuwepo kwa mimea hii na uwepo wa rangi za kiumbe huyu zinamtambulisha vyema kwamba aina hiyo inamfanya kuwa ni camouflage, ni rangi ambazo zinamficha yeye kuonekana na maadui. Tunapozidi kuendelea mbele tutajifunza maadui wake. Tabia moja kubwa ya kiumbe huyu, hawa ni social creatures, ni viumbe ambao hawakai mmoja mmoja, yani sio solitary, ni viumbe wanaokaa katika jamii kubwa. Mara nyingi inaanzia kundi la wawili, yani jike na dume, lakini kundi hili lina uwezo wa kumiliki hadi wakafika 30 au hata zaidi. Kwa nini kufika idadi hiyo? Ni uzazi wanaotengeneza wao na uzazi utakaotokana na watoto wao. Hapo wanaweza wakajitengenezea kundi kubwa ambalo litakuwa likikaa mahali pamoja. Ni viumbe wanaopenda kukaa sehemu ambazo kunakuwa na mapango mapango. Hawa wanapenda sehemu zenye mawe mawe, kwenye vichaka vinavyostawi katika maeneo yenye mawe. Kuna uhalisia kibaiolojia kwamba mimea inayoota katika mwamba, tunasema kitendo hicho ni frost action. Kitendo hicho kinatengeneza upasukaji wa miamba, na kunapopasuka miamba hii ni kutokana na mizizi kadri inavyokuwa ikipecolate, inavyojizi kujipenyeza kwenda kutafuta maji. Katika kitendo hicho kinasababisha kuwepo kwa sehemu nyingi ambazo zimepasuka pasuka katika miamba. Kitendo hiki katika maeneo ya jangwa hutokea sana, na hii ni kutokana na nini? Hii ni kutokana na swala zima la uoto wa asili kutokana na hali halisi za maeneo. Iko wazi kwamba Siku zote gravitational force inatuambia kwamba kuna kani ya mvutano kutoka juu kwenda chini. Katika kitendo hichi kinasababisha mambo matatu ambayo haya yanaenda sambamba katika hali ya kijiografia tunapozungumzia swala zima la denudation processes. Denudation processes ni nini? Hii ni tabia ambayo inatokea katika udongo kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, ambayo inaweza ikawa ni tunaita soil erosion, kwamba mmomonyoko wa udongo, au tukasema mass wasting, ni kupasuka pasuka kwa miamba, au tukasema landslide, ni ardhi kusegea kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, lakini kutokea upande wa juu kuelekea chini. Katika njia hizi tatu zinapelekea sehemu ambayo kunakuwa na miamba mikubwa, huenda ilikuwa imefunikwa na udongo au ilikuwa imekuwa kwa nje ikasababisha kuangukiwa na udongo. Yote haya mawili yanaweza yakatokea, na kitendo hichi kinapotokea kinasababisha kuwepo na baadhi ya lea za udongo kukaa katika sehemu ya juu ya miamba, na sehemu hii ya juu ya miamba inapopata lea ya udongo, basi ni rahisi kuwepo na aina za mbegu ambazo zinakwenda kuhamishwa kutoka kwa mifumo tofauti. Kama tunavyofahamu, kutokana na mvumo wa upepo kunakuwa na miendo mitatu ambayo hii inasababisha kutokea mambo mbalimbali katika jangwa. Kwa mfano sand deposition, kitendo cha mchanga kusogezwa, lakini vile vile kitendo cha miamba kumegeka kupitia upepo, na hii ni kupitia njia tatu ambayo tunasema ni collision, attraction and abduction. Njia hizi tatu zinasababisha uwepo wa mbegu ambazo ni nyepesi sana, tunasema pebbles seed, mbegu nyepesi sana hasasa katika mimea ambayo ni sigmoid, mimea ambayo inakuwa ni monocotyledon, inakuwa zikihamishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mbali na hivyo, wanyama kama viumbe kama ndege na wengineo pia wanaweza wakawa wakila na kwenda kutoa kinyesi katika maeneo mengine, wakawa ni sehemu ya kuhamisha mbegu. Kitendo hicho kinasababisha kuota kwa mimea katika maeneo hayo, na kitendo hicho kinasababisha miamba mingi kupasuka. Na mwamba unapopasuka, ukiachana tu mbali na kitendo hicho cha mwamba kunyonya maji kama frost action, kuna kitendo kingine ambacho mwamba unakuwa unameza maji, unapasuka kutokana na kukauka na kusinyaa kwa mwamba, hasa kutokana na wakati wa mvua na wakati wa jua. Vitendo hivi vyote vinasababisha kutengeneza makazi makubwa ya wanyama mbalimbali katika maeneo ya jangwa. Katika jangwa la Kalahari, jangwa ambalo lina baadhi ya milima ya mawe na sehemu nyingine ikionekana ni plain land, ardhi ambayo ni pana lakini isiyo na uoto wa asili, ndipo maeneo ambayo viumbe hawa wanajitafutia maisha kila uchao. Kama nilivyokuambia, hawa ni viumbe ambao ni social creatures, ni viumbe ambao wanaishi kwa jamii moja. Wana mambo mengi ambayo leo tutajifunza mimi na wewe hapa. Moja ya jambo ambalo viumbe hawa wamepewa ni uwezo wao wa kula katika mitazamo tofauti. Viumbe hawa kama nilivyokwisha kukuambia, kupitia oda yao inaweka katika kundi la kanivora. Lakini ukiachana na kwamba hawa ni viumbe kanivora, wana uwezo mkubwa pia wa kula vitu vinginevyo ambavyo vinawajumuisha kuwepo katika kundi la omnivorous. Hawa ni insectivorous. Jambo la kwanza ni viumbe wanaopenda kula wadudu, lakini ukiachana na wadudu wanapendelea pia kula viumbe wengine ambao kibiolojia tunaita Lepidoptera, ambao Lepidoptera hawa ni viumbe wa kama vile tunavyowaona vipepeo katika jamii zake, tunavyowaona viumbe wengineo kama vile wadudu wadogo wadogo ambao wanaruka katika maua, ikiwa ni pamoja na bito na wengineo wengi. Ni jamii ya vyakula ambavyo wao wanavipendelea sana. Ukiachana na hao, wanapenda kula tena viumbe ambao ni arthropods. Katika jamii ambayo ni arthropod, tukiwaangalia hapa ni kwa mfano ni wale wanyama viumbe ambao wanakuwa na miguu mingi kama tunavyomuona jongoo ambaye ni millipede, lakini tunavyomuona labda kama tandu ambaye ni centipede na wengine wengi ambao wanakuwa katika jamii hii ya arthropod. Lakini vile vile wanakula viumbe ambao ni amphibians, ambao hawa ni kama vile mijusi na labda kenge na wengine wengi ambao wanakuwa katika jamii hii. Mbali na kula viumbe hivi, wanakula mayai.
Mayai ya viumbe mbalimbali wanapendelea kula, lakini vile vile wanakula baadhi ya mimea ambayo hii wanaitumia kama sehemu ya dawa. Jambo moja la kushangaza sana juu ya kiumbe huyu, kiumbe huyu ni immune by venom, kwamba ni kiumbe ambaye ana uwezo wa kujitengenezea kinga katika mwili wake kupitia sumu. Hivyo ni kiumbe ambaye katika kula baadhi ya wanyama na viumbe pia hula nyongo yao. Ni ngumu sana kuwaona carnivora kwa uhalisia wao, awe ni katika jamii ya Panthera pardus. Nikisema Panthera pardus namaanisha wanyama ambao ni panther kama vile chui, simba na wengineo. Hawa wote wana uwezo wa kula nyama lakini hawawezi kula nyongo. Lakini kiumbe huyu ana uwezo wa kula nyongo. Lakini huyu ni wanyama katika ukanda huo wametapakaa katika kiwango kikubwa. Hata ukisogea katika nchi za Botswana wanapatikana, South Africa, Namibia huko kama nilivyokwisha kukuambia, lakini na South Africa, Afrika Kusini yenyewe, hasa katika milima ya Table Mountain, lakini pembeni pembeni mwa milima ya Drakensberg pia wanapatikana kwa wingi. Ni viumbe ambao wana mambo mengi ambao kwa siku ya leo nilipenda mimi na wewe tujifunze kwa pamoja. Jambo la kwanza ni viumbe ambao ni vocalized, ni viumbe ambao wanatoa sauti, na imeweza kutambulika kwamba ni viumbe wenye aina za milio 15 ambao wanaitumia kama njia ya mawasiliano. Wana milio ambao wanaitoa nyakati za hatari, wana milio ambao wanaitoa nyakati ambazo wana furaha, wana milio ambao jike huwa anaitoa inapofika msimu ambao ni breed season kwa ajili ya kukutana na dume, lakini vile vile ana milio ambayo anaweza akaitoa katika nyakati za kulea watoto. Wana milio ambayo inawaashiria misimu ambayo katika kutambua hilo wanajitengenezea mazingira ya kujihifadhia chakula katika mapango yao kwa muda mrefu, hasa wanapotambua kwamba wanatoka kwenye msimu aidha wa baridi kali unakwenda kuingia au msimu wa mvua, yani precipitation. Wanaamua kujihifadhia chakula ili waweze kukaa katika mapango wakijilinda kwa muda mrefu. Mbali na hapo, kiumbe huyu amepewa muda wa uzazi kama viumbe wengine, gestation period, kwa sababu ni kiumbe ambaye anafanya uzazi kupitia placenta. Basi yeye amepewa siku 60 hadi 70 na lifespan yake ni miaka 15 ambayo yeye anaweza kuishi. Mara nyingi jike huweza kuzaa watoto 3 hadi 6, inategemea na ukubwa wake yeye na mazingira halisia anayoweza kuishi. Mbali na hapo, wana mambo mengine mengi ambayo kwa siku ya leo tunakwenda kujifunza. Ni kiumbe ambaye ni wa kushangaza kutokana na uwezo wake wa kufikiri. Ni kiumbe ambaye ana intelijensia kubwa, hasa katika kutambua maadui zake, hasa katika kutambua nyakati kwa kupitia harufu, lakini vile vile ana uwezo mkubwa sana wa kuona nyakati zote mbili. Ni kiumbe ambaye anajitafutia chakula katika mazingira yote mawili. Viumbe mara nyingi wamegawanyika kuwa katika mazingira aidha kujitafutia chakula nyakati za mchana ambao tunasema ni diurnality, au wanaojitafutia nyakati za usiku ambao ni nocturnality, na wengine wakianza nyakati za jioni na kuelekea nyakati za usiku. Lakini kiumbe huyu ana uwezo wa kujitafutia chakula nyakati za mchana na vile vile akaja kujitafutia chakula nyakati za usiku. Kitu kingine cha kushangaza juu ya maisha ya kiumbe huyu ni hakika kwamba katika maeneo ya jangwa kunakuwa na uhaba wa maji. Kiumbe huyu yeye hatumii maji kabisa ya kunywa. Yeye mara nyingi maji huyapata kupitia aina ya vyakula anavyokula. Zaidi ya hapo, anaweza akachukua muda mrefu sana bila kunywa maji, na ndio maana ameweza kumudu mazingira ya jangwa. Anakuwa tofauti na squirrels ambao tumekwisha kuwaona, anakuwa tofauti na wombat, anakuwa tofauti na hyrax na wengine wote ambao tumekwisha kuwaona. Yeye huyu hatumii maji kabisa, lakini ni kiumbe ambaye amepewa uwezo mkubwa vile vile katika kujitengenezea chakula katika eneo moja. Kwa kawaida kilomita za mraba 50 zinaweza zikawa ni eneo ambalo familia moja ya wanyama hawa meerkat wakazitumia kwa ajili ya maisha. Wao sio migrant, sio wanyama wanaoishi kwa kuhamahama kutoka sehemu moja na kuelekea sehemu nyingine. Ni wanyama ambao wakiweka makazi, wanaweka makazi katika eneo moja kwa muda mrefu. Labda eneo hilo lipate shida ambayo itawasababisha wao waweze kutoweka katika eneo hilo. Ni shida gani ambazo zinaweza kuwasababisha wao kuweza kutoweka? Ni uwepo wa predators wengi katika eneo wanaloishi. Predators wao ni aina gani? Maadui wakubwa wa viumbe hawa meerkats ni uwepo wa nyoka aina ya python, lakini ukiachana na python, Ambaye python anayeweza kuwazuru hawa ni yule python ambaye tunamuita arboreal. Unajua katika makundi ya viumbe yamegawanyika katika makundi mengi sana. Kwa mfano nyoka wapo ambao hawawezi kupanda miti, hata hawa chatu. Lakini python ambaye ni arboreal ni wale wanaoweza kupanda miti. Kwa hiyo kwa uwezo wao wa kupanda miti, wana uwezo wa kuingia katika mazingira ambayo kiumbe hawa wanafanyia maisha na wao wakaweza kuwavamia na kuwadhuru. Licha ya uwepo wa hapo, uwepo wa nyoka wa jangwani. Jangwani kuna nyoka wakali sana ambao wao wanaishi mara nyingi kwenye mchanga, lakini wapo wengine wanaoishi ndani ya mapango. Nyoka hawa wanaoishi ndani ya mapango mara nyingi chakula chao kikubwa kinakuwa ni chora. Chora ni nini? Chora ni kupumua kwa mwamba kupitia kutoa majimaji na yanayokwenda kuganda, hasa katika miamba ambayo inakuwa na uhalisia wa Kristo. Katika miamba ambayo inakuwa na uhalisia wa Kristo, yani kama vile tunavyoangalia miamba kama stalagmite na mingineyo, hii ndio inayosababisha nyoka hawa wakubwa wanaokaa katika mapango wakitumia hiyo kama chakula. Mbali na hapo, huweza kukaa wakisubiri tu wadudu au viumbe wengine wote wanaoweza kuingia katika maeneo yao wanaoishi na kuwavamia kama chakula. Hivyo viumbe hawa meerkat kwa wakati fulani wanapoona wajitafutie chakula, wanajikuta wanaangukia katika mikono ya nyoka hawa. Hivyo ni mmoja ya maadui wakubwa. Wanapogundua eneo lina hao nyoka, wao wanaamua kuondoka na kwenda kutafuta mazingira ya kuishi sehemu nyingine. Mbali na hapo, wapo maadui wengine ikiwa ni pamoja na bobcat. Bobcat huyu ni aina ya paka mkubwa anayepatikana katika misitu ya jangwa. Uwepo wake katika maeneo hayo unaweza ukawa ni shida kwa maisha yao, lakini uwepo wa Panthera pardus, kundi la wanyama ambao ni panther kama chui wa mbugani, simba wa jangwani na wengineo wengi ambao ni jamii ya panthera, wote hawa ni maadui katika uwepo wa maisha ya viumbe hawa. Tukiachana na swala hilo, tunakwenda kuangalia mambo mengineyo mengi ambayo yanamweka tofauti kiumbe huyu. Huyu ni kiumbe ambaye hujikinga na maadui zake kupitia manyoya yake, hasa anapokuwa ameshaona maadui, basi huweza kupata hormones ambazo zitasisimua mwili wake, na manyoya yake ambayo ni madogo madogo sana yatakuwa yakitoka. Manyoya haya yanapoweza kumrukia, awe ni mwanadamu au kiumbe mwingine yoyote, yanamtengenezea uwepo wa hali ya kutoweza kupata mwasho, iwe ni wanyama, hasa hasa katika wanyama ambao wanaweza kuwa maadui wake. Inasemekana kanyoya kamoja katakapoweza kumgusa tu katika jicho, inaweza ikawa ni shida sana kwake na akashindwa kumdhuru kiumbe huyu. Katika maisha ya kiumbe huyu kiekolojia, ana mambo mengi ambayo tunaweza kuyaangalia hapa. Mojawapo ni swala zima la cooperative breedings. Hawa ni wanyama ambao wanaishi katika hali ya kutotambuana katika jamii moja. Hivyo inasababisha uzalianaji wao unakuwa ni mkubwa sana, tofauti na vile mtu anavyoweza kufikiri. Ukiachana na swala hilo, wanyama hawa wana vitu mbalimbali ambavyo vinawasaidia kwenye swala zima la mmeng'enyo wa chakula. Ndani yake kiumbe huyu anapokuwa anakula vyakula, hasa hasa katika jamii ya arthropod, ana uwezo wa kupata madini mengi hasa hasa yatakayosababisha kumtengenezea uwepo wa kemikali ambazo kemikali hizi zinamsaidia sana kuwa ni kama sumu ndani yake, lakini ikiwa ni kama kinga ya maisha yake. Kama nilivyokwisha kukwambia hapo awali, ni kiumbe ambaye ni immune by venoms, kwamba yeye anapata kinga kupitia uwepo wa sumu ndani yake. Sumu hizi anazipata kwenye vyakula anavyokula, lakini vile vile ndani yake kuna uwepo wa kutengenezwa hormones zinazoenda kutengeneza uwepo wa sumu hiyo itakayomtengenezea mazingira ya yeye kuwa na kinga ya kutosha. Mbali na hapo, ni kiumbe ambaye pia amepewa swala la kiintelijensia kupitia uoni, ambao uoni wake unakwenda mbali zaidi. Kiumbe huyu ana mtazamo wa binocular, kwamba uwepo wa iris katika jicho lake una uwezo wa kukuza kitu au kukifanya kionekane kwa mbali, yaani kama vile ambavyo tunafahamu lenzi inavyoweza kufanya kazi yake, eza iwe ni katika long sightage au short sightage.
Naye kiumbe huyu amepewa uwezo wa kufanya hivyo kupitia mboni yake. Ni tofauti kabisa na baadhi ya viumbe wengi katika dunia, ikiwa ni pamoja na mwanadamu. Mwanadamu yeye katika uoni wake huipata picha kwa uhalisia wake, na hii ni kutokana tu na picha inavyochukuliwa katika sehemu ya kwanza baada ya kuchukuliwa kwenye mboni na kupelekwa sehemu ijulikanayo kama aqueous humor na kupelekwa sehemu ambayo ni vitreous humor, ambayo ndani yake vitreous humor ndio anakuta mfumo wa fahamu kupitia neva za fahamu, ikiwa ni pamoja na optic neva, ambapo hizi zitamletea na fovea na retina ndio zitamletea kutengenezeka kwa picha halisi na kupelekwa kwenye ubongo kupitia sensory neuron, na kwa muungano wa motor neuron na relay neuron italeta matokeo halisi ya kile kitu ambacho anakiona kupitia taarifa ya ubongo, hasa ubongo wake wa kati na wa mbele. Haya ni mambo ambayo yapo katika maisha ya mwanadamu. Ni tofauti sana na kwa kiumbe huyu meerkat. Meerkat yeye amepewa uwezo wa kuona kwa haraka zaidi, tofauti na vile mtu mwingine anavyoweza kufikiri, lakini akikikuza kitu kwamba kitu kilichoko mbali, mboni yake inasinyaa na kuwa nyembamba na kukifanya akione kile kitu kwa ukaribu. Hii inamsaidia kuweza kuwagundua maadui zake mahali mbali popote walipo. Leo nilikuja mpendwa, tukiangalia uhalisia wa maisha ya kiumbe huyu meerkat, kiumbe ambaye anamwakilisha Mungu kwa namna ya pekee sana kwa uzuri wa maisha yake na kwa jinsi alivyo na maajabu mengi katika maisha yake. Katika msimu huu tunaoangazia viumbe waishio katika jangwa, tutawaona wengi na tutajifunza mambo mengi. Leo tumemwangalia meerkat, juma lijalo tutaangalia kiumbe mwingine. Wote hawa wakiwa wanawakilisha ukuu wa Mungu kwa namna ya pekee sana katika maisha ya mwanadamu. Hivi ndivyo ambavyo tunafanya kupitia kipindi cha Sauti za Hayawani. Kwa siku ya leo ninafikia mwisho nikiwa na kualika kwa juma lijalo kuweza kubarikiwa na kipindi kinginecho ambacho kitakuwa ni bora na kitakuwa cha kukuinua zaidi kuona ukuu wa Mungu kupitia kazi ya uumbaji. Ninakutakia wakati mwema unapofuatilia vipindi vinginevyo kupitia runinga yako pendwa Hope Channel Tanzania. Jina langu ni Negele Peter Negele. Barikiwa.